Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Vichuuzi ambao mnaotumika Mombasa, hapa ndipo mahali tumefika kama Wakenya. Hino ndio njia peke yake tunatumia kama Wakenya. Hilo ndio swali langu, naomba niwaulize, kwa sababu Bruce alipochukuliwa akaenda akafanywa vile alifanywa, Tenge alivyopigwa, Hazel Katana alivyofanyiwa vile alivyofanyiwa, bado tu haijatosha. Kwa shilingi 50, shilingi 20 unazopewa, shilingi 40 unazopatiwa, 50,000, hata 100,000, hata milioni, inakusaidia nini wewe kwenda kuhatarisha maisha ya mwenzako kwa sababu yuko against bosi wako? Huyo bosi wako amekupatia wewe kibali cha kuwa wewe utaishi maisha ambao uko protected kama yeye. Ama wewe ukienda katika hii Kenya, unaenda hospitali ya kawaida, unaenda polisi ya kawaida kama mimi, unapita barabara ya kawaida kama mimi, unapata shida kama mimi. Kaa ukumbuke mimi na wewe ni wananchi tu. Wale ni mabosi, sitaki kujua maelewano mumeelewana nao, lakini mimi na wewe tunanunua unga the same, tunaenda katika hizi hospitali tunatreatiwa the same. Na kaa ujue kuna wakati wako uta expire, yule bosi wako akutupe, atafute mwingine. Mnamwona Fatuma Kisauni alivyokufa. Alikufa Fatuma Kisauni akakaa pale mochari siku ngapi? Pia yeye alikuwa kichuuzi, pia yeye alikuwa akitukana watu kwa sababu ya mabosi wake. Lakini kitambo watu tufike Bezimba abembelezwe, alipe bili yake, atolewe akazikwe. Fatuma Kisauni alikuwa amekaa karibu siku 3 siku 4, na yeye ni Muislamu. Huyo ni kichuuzi. Kuna yule mwanamke wa ODM ambaye alikuwa anasaidia kina Madam Zamzam ku campaign, amekufa pia yeye. Alifika Makadara ni mgonjwa, hakuwa na daktari wa kumtibu mpaka akaangamia akafa. Pale Makadara hakuna mtu alirecognize kama wana wa kampenia kina Madam Zamzam, kina Ali Hassan Joho, kina Mwinyi, kina nani, yeye ndo anawatengezea ground. Hakuna malaika alikuwa pale akawaambia huyu anafanya kadhaa kadhaa kadhaa. Aliteseka kitambo, vichuzi wenzake waje wajue yuko hospitali na ashakufa. Ndo Madam Zamzam akaambiwa, ndo Madam Zamzam akafanya vile anaweza. Sasa nawauliza vichuuzi, especially kama kuna watu wamezidi na uchuuzi ni watu wa Mombasa. Vichuuzi tumewaharibia watu wa Mombasa maisha in an extend, matumbo yetu hatuwezi funga. Bruce alichukuliwa na walio coordinate ndani ya manyumba ni wanawake. Waka make sure Bruce amechukuliwa na amemaliza. Walipomaliza wakachukua yule chizi, si mnamjua yule mwenda azimu. Akachukuliwa huyo mwenda azimu atetee kesi ya governor kwa online. Akatetea akatetea mpaka mamake yule aliyekuwa mwenyewe akampa 200,000 kwa sababu ya kutetea kesi ya Bruce ikawa haina mwelekeo. Jamani, ni vichuuzi ambao ni wanawake. Vichuuzi wanaume hawajakwenda this extent. Wanawake inabidi mchukue akili zenu muzilete mahali pamoja, mwache kuzieka hapa katikati. Hizo pesa unazopatiwa zinakulipa vipi wewe mpaka unampelekea mzazi mwingine madhara? Mimi I'm not a gun for hire. Na kama mnakasirika kwa sababu ya kukosoa watu wenu, siko kinyume na sheria. Mimi niko katika sheria. Na kama nakosoa watu wenu, mnafaa muoneshe Wakenya hao watu wenu na wakosoa, mkisema na watukana, ni nini wamewafanyia nyinyi kama watu wa Mombasa? Ni nini nyinyi mumepata maendeleo kama watu wa Mombasa? Na kutokana na kukampenia ni nini mumepata? Yaani ni kitu cha aibu sana. Kichuuzi ambaye anaishi tu hapa karibu na mimi, hapa hapa Fisheries, wanaishi tu hapa, munachukua vijana munawapeleka mpaka mahali watoto wangu wanasoma shule. Hapo ndo tumefikia eh? Ni pesa ngapi munalipwa? Ni nini munalipwa? Unatuma watu mpaka waende wakachunguze watoto wa Batuli wanasoma wapi, mwingine anasoma wapi. Munapeleka watu shule, wanakaa shule wakingoja watoto wangu waingie shule. Hapo ndo mumefika kweli? Huku kwingine kote mumeshindwa mahali kwa kunishikia. Mumeona tu muende kwa watoto wangu. Hapo ndio mumefika.
Now this is my message for you. Mimi vile nilivyo, mi nijajitolea muwanga na najua nakuja katika watu gani. Na najua anazungumza na watu wako na mentalities kwa aina gani. Najua wa Coast mentality zao zimefika wapi. Na ni jambo la ajabu sana, katika hii Coast Region hakuna wanaume wala wanawake wanaweza fanya yale nimeyafanya. I'm standing alone. That is why I'm the tallest tree. And whenever you want to look on top of this tallest tree, you need to bend your head. And I know I'm a threat to the rest of the trees. I know I'm the tallest tree standing because I'm standing alone. But one thing I'm going to assure you. Eh? Mimi Batuli najua kufunga matiti katika sidiria. Umenielewa? Na if you want to come for me, come for me only. Leave my kids out of the political issues. Leave my kids out of this activism. Vichuzi wenu wamejaa katika DM yangu hivi wakinitishia. You want to understand one thing, politician wa Mombasa. I'm not scared of you. There will not come a day that I'm scared of you. You are not going to intimidate me. But my friend, if you plan to hurt my kid in any way, I might look powerless now. But I will take that no matter how many years nitaishi. I'll bring that with interest. And I'm going to make sure you will feel more pain than the pain I felt. I'm not threatening anyone. When it comes to my family, I'm going to stand like a rock. Na nyinyi vichuzi mnaoishi huku, wanawake tunaojuana, tunaweza tukanana hapa, tunaweza fanyana nini. Najua you can do anything to please your boss. But my family is a no-go zone, my friend. My kids, it's a no-go zone, my friend. Munachukua mpaka vijana wanaenda wanasimama. Watoto wangu wakitoka lunch munawafuatilia. Munaoneshana shule za watoto wangu. Like, are you for real? Hapo ndipo tumefikia vichuzi. Ni faida gani wewe mtoto wangu akichukuliwa adhuriwe? Ni faida gani utakayopata? Na alafu nataka munioneshe siku nilimtukana bosi wenu nikamuita mshenzi, nikamuita kudadeki, nikamuita nini. I'm not stupid. We are sick and tired of what is happening in Mombasa. Now if this voice is intimidating you, I will keep raising my voice. Watu wa Mombasa si wajinga. They know which is the gun for hire and know which is not the gun for hire. Leave my family alone. Come for me. Alafu vichuuzi ambao munasema wewe umeshikana na watu fulani na watu fulani. Mombasa itawaliwi na famili moja. Mombasa hakuna mtu powerful ambaye anatawala Mombasa nzima. Na they cannot silence all of us. Wakinichukua, najua watanitesa, watanidhalilisha na mwisho watanipoteza. Uwezo ambao hawana ni kunirudisha tena hai uendelee kunitesa. They can only torture me once and kill me once. Hakuna adhabu ninaiogopa kama adhabu ya Allah. Allah atakuadhibu uishe kabisa, akurudishe tena hai, akurudishie ngozi mpya, aendelee kukuadhibu tena. Hiyo ndio adhabu ya Allah nayoiogopa, si ya binadamu. Na lingine mnafaa mjue, mimi nimejitolea muanga because keeping quiet it does not help. Mombasa kina Abdulswamad, kina Mishi Mboko, kina Machele, Mwinyi, kina Badi wakishikana na huyo tycoon wao nyuma, wametuharibia maisha kupita kiasi. Na tumefikia mahali we cannot keep quiet. Now we are going to join the revolutionist ambao wana save this country from the clusters and claws of the people who want to use tribalism as the means of dividing Kenyans. Na haina haja mkae mkinitafuta katika magrupu, mkinitafuta nini. Yes, I'm an activist. I'm a revolutionist to my people. And I will stand tall to whatever injustices zinakuja. Na sitaogopa kutaja mtu. Na if I'm going to die on this line, so be it. We are sick and tired na hizo vituko zenu. Na that is why I choose this way.
Na mimi si kichuuzi wa mtu and I will never sugarcoat anything. I come straight.
E bwana, salamu wakazi wa Kisauni. Mheshimiwa Rashidi Juma Bezimba, ni kuomba jambo moja ya kwamba wale wako ni wako, yaani watu wako wenye kukuthamini, wenye kukutambua ni wako. Wale wanaokupinga niachie mimi Kocha Abudi, nitadili nao na nitamleta mmoja baada ya mwingine. Labda unaambie huyu sina haja naye na alo wake anipinge, basi hapo sawa, lakini hilo la kwamba wapinzani nitakuletea jipya hili. Ukiona kilio cha zidi, jua sanda yatoka, jua maiti yatoka. Ukiona kilio cha zidi matangani, jua maiti yatoka. Sasa taarifa ambayo iko nataka nipingwe ya kwamba hili ni urongo, na hao wapinzani hao mnaojifanya ni wenu, hao munijifanya ni kampena wenu, mmoja baada ya mwingine atakuja. Na niliwaambia kwenye round table yenu ya watu 10, 15 mpaka 20 ambao mwazunguka kwenye meza mwakaa mwajadili, mimi hapo ndani napata information. Jiulize, nani anayetoa hizo information? Kwa nini nasema hivyo? Juzi kati baina ya siku mbili hizi tatu, sawa, leo nakutaja kwa jina Mheshimiwa Bashatiri na Mildred Odinga, mtungi na mkasi umegongana, na vyombo vikiwa pamoja ni lazima vitagongana. Kama urongo hamjagongana, njoo mseme. Kauli imeanza na Mildred Odinga asema ya kwamba Mheshimiwa Bashatiri wadanganywa na Evans, wadanganywa na hivi, mimi nitatoka kwa timu yako. Ukamwambia ya kwamba kama utatoka bana toka, lakini kila mmoja wangu, wawe Mjaluo wawe nani, na zuhuri zako zimekwambia kwamba utaanguka. Ukasema mimi hakuna lonshauri kusimama, na kama nitaanguka nitajua Bashatiri alijaribu kusimama akaanguka. So ikiwa ushajijua ni mtu wa kuanguka, una haja gani kujitia hasara? Ingekuwa umeongeza nyumba ya pili ya renti kumsaidia mamako wewe, nikwambia utashikwa na presha siasa ya Kisauni. Labda Bezimba aje aseme ah, sasa wacha nende gavana, sasa wacha nipumzike. Na si kwamba hakuna wabunge wengine, lakini hatujaona zaidi ya Bezimba. Na kama wewe wajijua utaanguka, una haja shilingi mbili tatu, ama kama unaona sadaka kuletea mayatima Kisauni, sawa, lakini kiti huna. Na hizi ninazungumza chache sana, chache, lakini nina siri nyingi sana zenu nyingi ninafai. Ndio maana alikuwa ninanyamaza, nafanya upekuzi kama la jicho pevu lile, alafu likija la mshindo bu bomu, sawa. Inagusia na mkitaka ushahidi nazo. So unajua mimi nazungumza na ushahidi, huwa sizungumzi poyoyo, nazungumza na ushahidi. Mimi yule kocha Budi, kijembe au sindano, udungwa mokato, na ukikatika utatumiliwa hiyo sindano kushonwa. Limeisha hilo, halina mjadala.
Assalamu alaikum. Kwa wale wa Kristo, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Ujumbe wangu ukufikie wewe Sheikh Abudi, mwenye wakerwa na yako yaliyokushinda ukataka kujua ya watu na kushangaa. Mimi nikikaa na kukera, niliwaambia mimi maji, msiponinwa mtanioga, na mkinisikia mahali natajwa lazima Mombasa itatingishika. Sasa nataka unisikize kwa makini, Sheikh Abudi. Hakuna siku mimi na Bashatiri tuweza kwazana. Take it from me. Hakuna siku mimi na Mheshimiwa Honorable Bashatiri tunaweza kukwazana ama tuweza gombana. Na kama ni issue za family, hakuna nyumba isiyokwazana. Na kushangaa wewe malaika unayekaa ukateka advantage ukamwambia ho, sijui Bezimba, sijui wakwako wakwako. Aliyokuambia ni nani unataka kwenda kwa Bezimba? Kwanza niangalie mimi vizuri. Mimi Mildred Odinga Nende kwa Bezimba nkatafute nini? Kwa kukosa nini? Kwa kuhangaishwa na nini hata nende kwa Bezimba? Sasa sikiza nikwambie, nataka wanaume walokamilika, sitaki kuzungumza na magumegume. Wewe nilikwambia kitambo, wanaume wanaovaa jistri mimi huwa sina muda na wao, kwa sababu wewe badala upambane na hali yako, ujiangalie wewe, unakaa kwa media ukumwimba kiongozi ukatuonesha mfano wako wewe kwanza. Jiangalie wewe kutoka kiatu unachovaa mpaka juu, bajeti yako kwa siku pesa ngapi? Nguo uliovaa imekukosti pesa ngapi? Waishi wapi? Maisha yako uko vipi? Ndio uje ukae ututajie habari ya mbunge. Mbunge akung'arishe wewe kwanza. Huyo mbunge wako unampigia kelele na ibwata, ukikaa fikiria maisha ya watu, ukitaja majina ya watu, mwambie akupe maisha. Mimi Mildred Odinga ni mmoja Mombasa County, na Milly ni mmoja. Msiponinwa mimi maji mtanioga. Nawaambia kila siku, mimi ni maji, msiponinwa mtanioga. Na lingine nitakwambia ishu ya Bashatiri Sheikh Aboud, mkome kama ulivyokoma tisi la mamako. Bashatiri si ligi yako. Bashatiri watu wake amewaweka mahali pasawa. Bashatiri watu wake yuwaangalia. Bashatiri watu wake wamewaweka mjini. Watu ona? Waniona mimi? Look at me. Niangalie vizuri my friends. Waniona? Mimi ndio Mildred Odinga. Waniona nina kasoro gani? Mwanamke na nusu. Mombasa nitawasemesha mchana na usiku. Alafu la mwisho nitawaambia, mimi Milly nacheza namba 6. Namba ninayocheza mimi ni namba 6. Likoni utanikuta, Jomvu utanikuta, Kisauni utanikuta, Changamwe utanikuta, Nyali utanikuta, Mvita utanikuta. Naenda kwa mwenye anayeniheshimu, anayenitaka. Sio kelele kama wewe unavyobweka. Na hakuna siku, najua mwataka sana. Kuna watu wanaweka vikao, kuna watu wanakwenda mpaka Mvita, wanakwenda kunitafutia watu wangu. Hata wao wajua yule Milly mwamfurisha kichwa, my friends. Nafikiri mnamsikia Badi Twalib alinitambua. Na mbunge wangu wa kwanza kunitambua ni Honorable Bashatiri. Bashatiri ndiye alinitambua wa kwanza. Wa pili ni Badi Twalib Jomvu. Wamama wananitambua. Sasa na wewe kama wataka kuvaa jisri, Sheikh Aboud, endelea kuniandama. Najua wewe ni mke mwenzangu, waumwa. Manake wewe sijui wamtaka Bashatiri, sijui ulisikia Milly pengine yuko na Bashatiri ama yotongozwa na Bashatiri. Sasa na wewe wajileta leta, sijui wataka kutongozwa na Bashatiri. Basi kwa taarifa yako, Bashatiri mimi kakangu. Siasa na mapenzi no, tufanya siasa tutongozane. Sasa kama wewe wamtaka njoo pole pole. Manake najua wewe wavaa jistri. Sasa wewe njoo kwa Bashatiri pole. Ukizungusha umbea, zungusha umbea na receipt. Kwa Bashatiri mimi ndio niko na mimi ndio sitoki. Na sioni wa kunitoa na ndio nishakita na ndio niko. Na wenye wazungumza wazungumze mchana mpaka usiku. Hakuna aliyenipeleka kwa Bashatiri. Nilimtafuta mwenyewe. Kwa hiyo kwa taarifa yenu nyinyi masabasi, njooni kwa Bashatiri polepole, uwanja ni mkubwa, tunataka kiti, hatutaki unafiki. Mheshimiwa wataka kiti akomboe Kisauni, hataki fitna. Tunataka kila mtu na aje. Lakini kama munkaa mkapiga mahesabu ati oh, Milly atakwenda kwa Bezimba, Milly wataka kwenda kwa Bezimba, my friends, sahau. Mimi naitwa Milly Ruto. Mimi naitwa Milly Ruto. 10 bila break. Huyo ndo aniweka mjini wa kwanza. Alafu namba 2 ni waheshimiwa wale ninaowataka. Kura yangu Mombasa natafuta kura ya Mheshimiwa William Samoei Ruto na yule anayenitaka, sio unafiki. Mbunge ninayemtaka ndiye nitakayemfanyia, sio yule anayetaka. Mimi mpaka nikupende, sio ati unipende wewe, mpaka nikupende mimi. Najua kutafuta sima mimi, siweki ndio nkala. Milly ni mmoja Mombasa. Na mimi maji msiponinwa tanioga. Mwaniona? Alafu Lulu Hassan ndio kusema.
Hujambo, hope uko poa, hope uko mzima. Ni Bruce John hapa aka Chawa 001. Mimi naendelea poa, naendelea vizuri, nashukuru Mungu alhamdulillah.
Kusalimia na kukujulia hali. Mwenyezi Mungu akupe maisha marefu, Mwenyezi Mungu akulinde na akubariki wewe pamoja na familia yako. Boss wangu, mimi naomba uniokolee chochote boss. Umenitupa sana kijana wako. Niko stranded kidogo. Yeah, niko stranded tu kidogo. Niko chini ya miguu yako na kuomba kama kijana wako, kama mtoto wako, uniokolee chochote, nitashukuru, itanisaidia. Anything, anything from you I will appreciate and may God bless you. Sina mtu mwingine wa kuomba, wewe ndo bosi wangu, wewe ndo tajiri wangu. Nisipokuomba wewe nikamwombe nani? Nisipokuomba wewe nikamwombe nani? Huko niliko hakuna kazi, hakuna mikutano, hakuna kupost, hakuna kublog. Na kuomba, niko chini tu ya miguu yako, niokolee tu chochote, nitashukuru. Ndani ya moyo wangu nitashukuru juu nimekwama boss. Anything I'll appreciate. Thank you.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.